Kumekuwepo na taarifa nyingi tofauti kuhusiana na Heritier Makambo, lakini ukweli ni kwamba Makambo aliondoka kwenda Kongo kwa ajili ya mapumziko kama ambavyo mwalimu alitoa siku kadhaa za mapumziko kwa wachezaji wengine mara baada ya mchezo na Mbeya City kule Mbeya. Kwa hiyo kiujumla Makambo alisafiri kuelekea Kongo kwa ajili ya mapumziko. Awali mawasiliano yalikuwepo kama kawaida, lakini siku mbili hizi kidogo kumekuwa kuna tatizo la kimawasiliano kati yake yeye na mwalimu, kwa maana ya kwamba mwalimu ndio alikuwa anawasiliana naye siku zote, na hata wakati anaondoka taarifa za yeye kuondoka kwa mwalimu zilikuwepo. Kwa hiyo sio kweli kwamba ameondoka kwenye timu. Kilichotokea sasa hivi ni kwamba kumekuwa na shida ya mawasiliano tu kwa siku hizi mbili, kiasi ambacho tumeshindwa kujua sawasawa kwamba ni jambo gani la kibinadamu limempata. Kwa hiyo jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tunampata Makambo ili basi taratibu za yeye kurejea nchini ziweze kufanyika haraka iwezekanavyo. Lakini Makambo hawezi kuondoka tu kwenye timu kihuni, ni mchezaji ambaye anajielewa, ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kwa namna yoyote hawezi kuondoka kwenye timu bila kufuata taratibu au kuwepo na taratibu za msingi ambazo zinamwezesha yeye kuondoka. Ni imani yetu kubwa kwamba anafahamu hilo, watu wake ambao wamemzunguka kwa maana ya management yake na watu wengine wote wanafahamu kuhusiana na hilo. Kwa hiyo ni wazi kwamba Makambo bado ni mchezaji wa Young Africans, bado ana mkataba ulio hai na Young Africans. Kwa hiyo kwa namna yoyote hakuna uwezekano wa yeye kuondoka pasipo kufuata taratibu. Kilichotokea ni amekwenda kwa ajili ya mapumziko na mambo mengine ya kifamilia. Kwa hiyo jitihada za yeye kuhakikisha kwamba anapatikana kwa simu ili aweze kufanyiwa taratibu za kurejea nchini bado zinaendelea mpaka sasa, na naamini kufikia kesho mwalimu atakuwa na jibu lingine au atakuwa na lugha nyingine ya kuzungumza tofauti na hii inayozungumzwa sasa hivi, kwa sababu mwalimu ndiye alikuwa anawasiliana naye toka mwanzo wa safari yake na amekuwa akiwasiliana naye siku zote za mwanzo wakati alivyokuwa amesafiri kuelekea Kongo.